Kama tulivyoelezwa hapa kwamba mtume wetu amekuwa mfano kwa sababu maisha yake, akhlaki yake ni Qurani. Sasa hii tumepita hatua moja kubwa. Hii ni hatua muhimu kweli kweli, kwa sababu bila hii hatuwezi kwenda hii hatua nyingine. Kwa hivyo mimi niwaombe sote tuchukue dhamana hii, kama wazee, kama viongozi, kama wazazi, tuiwezeshe sasa hazina hii, muongozo huu, basi tuweze kuishi, kwa sababu ukitizama katika maisha yetu, hii nchi yetu ya Zanzibar ambayo tunasifika au kwa kiasi kikubwa taswira yake ni kwamba wengi ni Waislamu na ni kielelezo cha Uislamu katika ardhi hizi za Afrika Mashariki. Lakini tujiulize kweli, tunavyoishi, tunavyokwenda, tunavyoendeshana, tunafanana na hiyo Qurani? Tunakaribiana na hiyo Qurani? Jibu naamini sote tutasema hatufanani, hatukaribiani kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo dhamana yetu ni kwamba hii juhudi hii maana yake ni kama ardhi iliyotayarishwa, imetiwa rutuba, imefanywa kila kitu. Sasa tuipande miti yenye tija, na miti yenye tija ni maisha yetu, kujitasibisha, kuishi sasa hii Qurani yenyewe ili tupate tija, kwa sababu ni kama vile ukiwa na perfume, hata iwe nzuri namna gani, lakini kama umeitia mfukoni tu ndani ya kichupa chake, jamani, utanukia? Huwezi kunukia, si ndio? Lazima uipulize nayo ili uweze kupata faida. Sasa na sisi tusiwe kama kitu hichi tumechukua kimo kwenye kichupa tumekitia mfukoni, hiyo tija haitopatikana.